Chomoza, a hub of hope.
Tunao nafasi ya kumshukuru Mungu kwa muda na wakati ambao ametupa, na hapa niko Nairobi na nimepata nafasi ama wasaa wa kukutana na mtumishi wa Mungu na mgombea uraisi Pastor Reuben, na hiki ni kibali ambacho tunanyenyekea, lakini pia tunamtukuza Mungu kuweza kupata nafasi hii. Karibu sana Pastor Reuben, karibu sana.
Nashukuru, nashukuru.
Naomba nikuite Mheshimiwa Reuben.
Ndugu ni sawa. Niite tu ndugu.
Nikuite ndugu.
Sawa.
Kwa nini ndugu?
Kwa sababu mi ni mtu wa kawaida na hamna kitu ambacho kinaweza kunibadilisha, iwe ni cheo, iwe ni hela, iwe ni mali, iwe ni kukutana na watu aina wa tabaka mbalimbali. Mimi sibadiliki, mimi ni ndugu yako tu. Ehe, nimeokoka, najivunia kuwa Mkristo, sina haya, sionei haya Injili. Kwa hivyo nafikiri hilo ndilo litadumu. Hata nikapata kuwa rais wa Kenya, itakuwa ni kwa kipindi cha pengine miaka 5, ikizidi sana miaka 10, kwisha.
Ndio. Kwisha.
Lakini kisichobadilika ni kwamba mimi ni Mkristo, ni ndugu yako. Ndio.
Leo tumepata nafasi nzuri ya kuweza kuketi na wewe na kuyafahamu mengi ambayo hatuyajui kuhusu Reuben. Nitakurudisha nyuma kidogo Pastor.
Aha, naam, naam.
Mimi nimekuwa toka nimezaliwa, nimekuwa nikitazama ama nikikufuatilia kupitia kazi zako.
Naam.
Na mara ya kwanza nilinunua kaseti ya Nenda Nasi.
Enda Nasi.
Enda Nasi, Enda Nasi.
Nafurahia kuona kwamba wewe ulijua kaseti. Kuna kizazi ambacho hakijui kaseti ni nini.
Na ni kweli, na ni kweli. Nilinunua kaseti na nikawa nikisikiliza wakati wote nyimbo zako na zimekuwa zikinibariki.
Naam.
Hebu turudishe moment ya nyuma wakati unaanza huduma miaka hiyo.
Naam, naam.
Ni mfumo wa kaseti tofauti na sasa hivi mfumo umekimbilia kwenye YouTube. Maisha yalikuwaje wokovu kipindi kile?
Yalikuwa wokovu haubadiliki, ila pengine ile expression ya wokovu ndio utapata kwamba inabadilika. Kwa mfano tulikuwa tuna nakili nyimbo tukitumia ile mikanda mipana ile inaitwa reel to reel. Alafu tukaja kwenye digital tape DAT, kisha sasa tumefika kiwango ambacho kila kitu ni dijitali, so kinanaswa na kompyuta. Kwenye studio yangu sasa hatutumii tena zile reel wala hatutumii kaseti. Tunaenda moja kwa moja kwenye tarakilishi. So kwa hivyo yani mifumo inabadilika, teknolojia inabadilika, ila injili ni ile ile. Na upande wa uimbaji, kwa sababu mimi ni mwimbaji na ni producer pia, kuna mengi yamebadilika.
Okay.
Kwa sababu mimi huwa kama mwana revolutionia.
Ndio.
Kwa hivyo tulipoanza kunakili nyimbo na pia kuproduce na performance pia, miaka ile ilikuwa kwamba watu walikuwa wamezoea kwaya ambazo zilikuwa ni four part harmony, unakuwa na soprano, alto na tena na bazi. Sasa sauti nne, pengine ukitumia chombo kama gitaa ama keyboard unaonekana kana kwamba wewe mwenye dhambi, yani unafanya makosa. Vyombo havikuwa vinakubalika sana kwenye kanisa na nyimbo hasa za ibada.
Za ibada.
So imekuwa ni kupigana na tuseme ile concept ya kukubalika. Na nakumbuka nikiwa chuoni nikisoma mambo ya ualimu na nikisaidia kwenye Christian Union, nikajaribu nikanasa wimbo mmoja, nikarekodi wimbo wa mtindo wa reggae. Ni gospel lakini reggae.
Wimbo gani unaokumbuka?
Ilikuwa ni testimony yangu. Ilikuwa inaenda, many years I wandered, searching for the truth, searching every corner, every nook. Sasa ilikuwa ninapiga naimba gospel lakini napiga reggae. Nikisema mimi nimehama ufalme wa shetani, bye bye, bye bye, you'll never see me again. Ila nilipo rekodi wimbo huo karibu nifukuzwe kanisani.
Okay.
Ehe, kwa sababu yani ule mtindo haukuwa unakubalika. Lakini sasa kwa nguvu za Mungu Tumeshikilia pale pale na tukafundisha watu. Sasa wanakubali iwe ni reggae, wanakubali rumba, wanakubali kama ni classical, wanakubali country.
Mm. Mm.
So tumekuwa tukijaribu kuelimisha kanisa kwamba mitindo hubadilika na mitindo ni kama mavazi tu, ila injili ndio haibadiliki.
Ndio. Mm.
So kuna mengi yamebadilika, na ni vile vile na mambo ya siasa, kwa sababu kuna wengi tu huwa wananiambia kwamba Kigame, sasa umepotoka, umebackslide, unarudi nyuma wewe.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu siasa na Ukristo havitangamani.
Mm.
Anasema hivyo.
Mm. Mm.
Anasema wewe shikilia mambo ya uimbaji tu, hubiri neno.
Mm.
Ila nikakumbuka kwamba rais yule wa Malawi anaitwa Lazarus Chakwera, ni Mkristo, alikuwa ni bishop wa Assemblies of God kule.
Ndio. Ndio. Sawa.
Aliniambia kitu ambacho kilinishika sana.
Ndio.
Akasema Yesu Kristo aliufilia ulimwengu mzima, ila hakuna mahali ambapo injili inakataliwa.
Mhm.
Yaani injili inafaa kufikia wote, na hamna haja ya kupima injili kwamba inafikia watu fulani na sio watu fulani.
Mm.
Sasa tukipima injili kwamba isifike kwenye ulingo wa siasa, tunapotoka, kwa sababu Mungu aliufilia ulimwengu mzima na kila mtu.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na mimi nikaongeza nikasema kama siasa na politics kwa jumla ni chafu, basi inamaanisha sisi Wakristo hatujafanya kazi ya kutosha kuweza kuisafisha, na inabidi tuingie mle, kwa sababu ukiingiza mwanga mahali giza hutoweka.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mm.
Ehe.
Okay. Nikirudi hapo nyuma katika uimbaji wako, nyimbo ya Enda Nasi ambazo zimejipatia umaarufu mwingi sana, nyingine Usifiwe, ni nyingi, a lot of songs.
Naam. Fadhili zake ni za milele, lipo tumaini.
Fadhili zake ni za milele, Lipo Tumaini na kadhalika.
So, sina Mungu mwingine.
Ehe.
Ehe.
Hizi zilikuwa katika hii albamu moja ya kaseti ama zilikuwa zikifatana? Na katika albamu ya kaseti ulitoa albamu ngapi?
Okay, tuseme niliporekodi Enda Nasi ilikuwa mwaka wa 2002.
Ndio.
Wakati ule kaseti zilikuwa tayari zimeanza kuondoka kwenye circulation.
Mhm.
Sasa watu walikuwa wameingia kwenye CD.
Ndio.
Na hiyo ilikuwa ni karibu album nafikiri ya 10 na kitu.
Okay.
Kufikia sasa nimerekodi album 29.
Du.
Na nilianza kurekodi album yangu ya kwanza mwaka wa 1987, 1987, nikiwa chuoni bado.
Mm. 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 Mm.
So yani nipo rekodi Enda Nasi, tulikuwa sasa tunatumia ile tunaita digital audio tape. Ni kama hybrid kati ya analog na digital.
Mm. Mm.
Sasa zilizofuatia sasa tayari tulikuwa tumeingia kwenye kompyuta.
Okay.
Hata studio yangu mwenyewe sasa ikawa nimeiseti kwenye matumizi ya kompyuta.
Mm.
Ehe.
Okay. Miaka 15 iliyopita ulimpoteza mkeo mpenzi ambaye Mungu alikupatia watoto watatu.
Naam. Naam, binti watatu.
Mabinti watatu, watoto watatu.
Ehe, ehe.
Unaweza kutuambia nini kilichomuondoa mke wako, lakini pia hawa watoto Mungu aliokupatia kwa sasa wanafanya nini? Kwa sababu ni miaka mingi sana.
Naam, naam.
Na uliwezaje kuwalea watoto kipindi ambacho mke wako alitwaliwa?
Ya, lilikuwa ni pigo kubwa kwangu. Lilikuwa pigo kubwa sana. Yaani mpaka sasa sijawahi siwezi, sio hata kusahau tu, sijawahi kupata jibu kwa sababu sijaelewa.
Huwezi kulisahau.
Na naamini kwamba kama binadamu sitaelewa mpaka nifike machoni pake Mungu, ni pengine ataniwekea wazi kwa nini alifanya hivyo.
Mbinguni. Mhm. Mhm.
Ila kazi ya Mungu haina makosa, sisi husema.
Amen.
Alimtoa kupitia kwa njia ya ajali ya barabarani.
Okay. Okay.
Alikuwa anampeleka yule binti wetu mdogo, mtoto wetu wa tatu hospitalini huku Nairobi.
Watatu. Mhm. Mhm.
Tulikuwa tunaishi kule Eldoret, magharibi ya Kenya.
Sawa. Sawa.
So akiwa barabarani kukaja na hapa Kenya tunayaita magari ya Matatu.
Ndio.
Ni kama daladala.
Ndio.
Ni daladala.
Ni daladala kwa kwetu Tanzania tunaita daladala.
Daladala hizi za kubeba abiria.
Yes. Za kubeba abiria.
Ehe. So likaja kasi sana na kuovertake kiholela.
Ehe.
Sasa unfortunately kwa na ile head on collision.
Oh. Mm.
So akapelekwa hospitalini, unfortunately aliaga akiwa anatibiwa.
Mm.
So ilikuwa ni pigo kubwa, yani nilijiuliza maswali kama mtu ninayemwamini Mungu, niliyemtegemea Mungu, alikuwa rafiki pia mwendani wa karibu.
Mm. Mm.
Sasa ikawa sielewi na sijielewi. Ilichukua miaka mingi sana mimi yani kuendelea na maisha tena.
Mhm.
Tuseme yani nilipigwa na butwaa kiasi cha kutoelewa kwamba makusudi ya Mungu na maisha yangu sasa ni nini.
Mm.
It was very tough.
Mm.
Ila Mungu alinisaidia kuwalea wana vizuri tu, na baadaye nikamuoa mke anaitwa Julie.
Mhm. Mhm.
Tukapata naye mtoto mmoja. Sasa nina watoto wanne, wale watatu wa mke wa kwanza na huyu mmoja mvulana kwa mke wa pili.
Mhm. Mm.
Na sasa tuseme maisha yamekuwa ni up and down, ila neema imenitosha.
Mm. Amen, amen.
Ehe, ehe.
Hawa watoto watatu kwa sasa wako wapi na labda wanafanya kazi ama bado wako shule?
Nashukuru. Wa kwanza ni mkubwa, ameolewa, ana watoto wawili, kwa hivyo mimi ni babu.
Oh, wow, hongera. Ni babu sasa.
Mimi ni babu tayari.
Okay, okay.
Ehe, watoto wawili wadogo, mmoja ako na miaka 2 na yule mmoja ako na miezi kidogo tu.
Okay. Okay.
Halafu wa pili amemaliza chuo pia. Yule wa kwanza alisomea kule Daystar na akapata mume ambaye ameokoka, wanaishi kule Bungoma, Kenya.
Ndio. Amen. Wow.
Wa pili amemaliza chuo, ni mwalimu wa mziki. Wa kwanza anaitwa Shalom, wa pili anaitwa Shekina.
Ah,
Shekina yuko na channel yake kwenye mtandao YouTube.
YouTube. Inaitwaje?
Inaitwa Shekina Kigame.
Okay.
Ehe. So yeye anafundisha music na pia ni producer na yani anajua mambo ya arrangement kiasi, Shekina.
Mhm. Huyu ni Shekina sasa. Ehe.
Alafu watatu anaitwa Shema.
Ehe.
Shema amemaliza kidato cha 4 mwaka huu sasa, na pia ananisaidia kama mwalimu wa muziki kwa sababu amesomea muziki pia kule shuleni.
Mhm. Wow.
Na pia ni artist, sijui mnasema kwa Kiswahili tunasema ni artist yule wa kuchora na
Mwigizaji wa kuchora katuni ama hizi picture.
picha na graphics na yeah, ehe. Kwa hivyo ni artist kivyake.
Mm. Okay.
Na yule wa nne ana miaka 12, ni mvulana mdogo, namwelekeza katika njia za maisha na ufalme.
Sawa. Mhm. Amen, amen.
Bado yuko shuleni.
Tukibakia hapo hapo kwenye familia, watoto wako wanalichukuliaje swala la wewe kuingia kwenye harakati za ugombea wa urais hapa nchini Kenya?
Naam. Mm-hmm. Mwanzo walikuwa na hofu, walikuwa wanasema jamani, hili ni jambo kubwa sana. Hata mke wangu mwenyewe alikuwa na, yani alishangaa kwa sababu ni wao ndio niliowaambia kwanza.
Mhm. Mhm.
Unajua familia yako isipokukubali usijiingize kwa haya mambo, kwa sababu utakuwa na pingamizi na roho yako haitakuwa settled.
Mhm.
So baada ya kwa sababu ilikuwa ni kama jambo kubwa sana liliwagutua, ila baada ya majuma kama mawili matatu hivi wakasema kama ni Mungu anakuelekeza, sisi tutakupatia sapoti.
Mhm. Mhm. Ndio. Wow.
Na mke wangu akalichukulia kwa uzito sana, mpaka sasa ndiye anasimamia lile kundi la waombezi wa kampeni na nchi.
Mhm. Mm.
Ana waombezi karibu 60 ambao wanaombea nchi na kuniombea pia kila siku kwa kuomba na kufunga, kwa sababu ile sapoti ya maombi naienzi sana.
Okay. Mm. Mm, mm, mm. Sawa.
Alafu mabinti zangu wananisaidia kwenye kampeni, pengine kwa kutayarisha vitu fulani kwenye studio, na vile vile kueleza wengine kuhusu umuhimu wa kupiga kura, hasa vijana.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wamenipa sapoti kubwa sana. Mmoja wao huwa ananisaidia upande wa picha, mambo ya video Na kutayarisha zile nakala tunaweka kwenye mtandao na kadhalika.
Sawa. Mm. Mm.
Ehe.
Mhm. Bado niko hapa hapa kwenye familia.
Naam, naam.
Nikirudi kwa huyu mke wa pili, ulimuonaje na ilikuwaje wakati unamfuata kumwambia nataka kukuoa? Alikuwa tayari na ulikuwa je, unamfahamu?
Okay. Nina kundi moja linaitwa Sifa Voices. Ni kundi la
Ndio, maarufu sana.
muziki ya gospel.
Mhm.
So ni kama ndio bendi yangu tuseme.
Sawa.
Sasa huyu anaitwa Julie alikuwa member wa ile Sifa Voices, na ikawa kwamba alikuwa ni rafiki wa karibu wa mke wangu aliyeaga.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa wao walifahamiana kama marafiki, na kwa sababu ya kufahamiana watoto wetu walimpenda sana.
Mhm. Mhm.
In fact, wakati nilitaka kumove on,
Mm.
nikutana na watoto wangu nikawauliza kwamba ikiwa mngependa, niliwauliza mngependa kuwa na mama mwingine tena?
Mhm. Mhm.
Wakasema ndio, wakati ukifika ni sawa.
Mhm.
Nikauliza nyinyi kama mngependa kuwa na mama mwingine mngemchagua nani?
Wao ndio unawaambia watoto.
Wao nawauliza kwa sababu watoto wako wasipomkubali yule utakayeoa, ukitokewa na mke wako, litakuwa ni jambo gumu sana.
Ehe. Mhm. Mm.
Lazima naamini kwamba waingiane, waelewane na watoto wako, kwa sababu kumkubali mtu mwingine kuwa mama mzazi ni ngumu.
Mhm. Mm. Mm.
So ilinishangaza kusema wewe, wakiniuliza wewe unaonaje kama anaitwa Julie, Julie angekuwa ni mama yetu.
Mhm. Wow.
Unaona?
Very interesting.
Sasa mimi sikuwa nafikiria kwamba inaweza kutokea hivyo, wala sikujua kwamba itakuwa ni Julie.
Ehe. Mhm. Mhm.
Lakini sasa watoto walinipa push fulani ya kuweza.
Mhm. Walikuwa wanajua kwamba una labda uko karibu na Julie au ilitokea tu wao wakasema hivyo?
Okay, so kwanza mimi sikuwa karibu na Julie.
Mhm.
Yeye alikuwa ni rafiki wa mke wangu.
Sawa.
So ilinishangaza kwamba ni yeye waliyemtaja.
Mhm. Mtaja.
So ikanipa interest ya kuweza kumfahamu zaidi, kwa sababu sasa ilikuwa ni kama Mungu anawazungumzia kunielekeza, kwa sababu sikuwa nafahamu nitamuoa nani.
Mhm. Okay. Mm. Okay.
Ehe. Kwa sababu unajua nilipompoteza mke wangu kuna wengi tu walikuja, unaona wanajaribu, unaona wanajaribu kukaribia watoto, wanajaribu kunisaidia hapa na pale, ila nashukuru Mungu kwamba alistiri moyo wangu na akanisaidia kusimama na Ukristo wangu na ushuhuda.
Ah, kuwa karibu yako. Mm. Mm. Amen. Amen.
Kwa hivyo alipomleta Julie na watoto wakamkubali, nami nikakubali.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Ehe. Sasa imekuwa ni furaha kubwa kuona kwamba kama jamii wamemkubali na wamemkubali kama mama yao pia.
Amen. Mm. Ulipoenda kumwambia nakupenda na sasa natamani nikuoe uwe mke wangu, Julie alilipokeaje?
Alishtuka.
Eh?
Alishtuka sana sana sana. In fact ilichukua muda mrefu kabla nipate jibu, kwa sababu hakutarajia, na vile vile alitaka kuprove kutoka kwa Mungu kwamba ni hivyo ilivyo, na kutafuta ushauri wa familia yake na vile vile na rafiki zake.
Kukujibu. Mhm. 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 Mhm.
So aliponijibu kwamba inawezekana, of course hata mimi sasa raha yangu ikawa imekamilika, kwa sababu watoto wamemkubali na jamii yake imekubali kwamba ni sawa, na rafiki zake wanamwambia iko sawa.
Mhm. Yes. Mm. Mm.
Ehe.
Okay. Turudi kwenye siasa.
Naam.
Agasti 8 ndo siku ambayo inategemewa kufanyika kampeni mahali hapa, kama nitakuwa sijakosea.
Agasti 9 ndio uchaguzi utafanyika.
Agasti 9 Agasti 9 ni uchaguzi.
Ehe, ni uchaguzi.
Agasti 8
Sasa kampeni inaanza Mei 29 hadi Agasti 6.
Mei 29. Okay.
Ikifika Agasti 6 kampeni zinafungwa
Mhm.
kwa muda wa siku 2 hivi, alafu tunaingia kwenye uchaguzi.
Kuna uchaguzi.
Ehe.
Nikirudi hapa.
Naam.
Wewe najua umetokea kwenye kijiji cha Musinaka, niko sawa?
Wewe uko sawa bwana. Naona umepekua pekua kweli. Musinaka ni kijiji kidogo kisichotajika Kule kaunti ya Vihiga, Magharibi ya Kenya.
Mhm. Mhm. Vihiga, yes. Ambako ndiko uliposimama siku ya kwanza kueleza rasmi.
Kwa gavana. January nilizindua rasmi.
Ilikuwa tarehe 22 Januari.
Ah, ni kweli, naona uko sawa.
Ndio.
Basi Jimmy wewe ni mpekuzi kweli.
Yeah. Niambie sasa, kijiji cha Musinaka ni kijiji ambacho ndiko ulikozaliwa kule, ama ni kijiji ambacho umekulia kule, ama ni kijiji cha wazazi wako kule ndiko ulikotokea?
Musinaka. Wazazi wangu walipata shamba kidogo pale, wakatengeneza makao huko, kwa hivyo ndiko nilikokulia. Nilizaliwa kule Kitale, ila nililelewa Musinaka.
Ndio. Okay.
Na wazazi wangu wanaishi Musinaka na baba mzazi aliniondokea mwaka huu mwezi wa pili, actually baada ya mimi kuzindua, ila mama mzazi yuko kule mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Ehe.
Chomoza, a hub of hope.